Ni nyumbani, kwenye familia yako. Mimi nimefika mahali nimeanza kitu kimoja nakifanya nyumbani, baada ya kujigundua mimi namna ilivyokuwa ngumu kwanza hata kwenye utoaji. Nilipompa Yesu maisha, nikaanza watoto wangu, nikamwambia kila siku mkienda shule, mkirudi, nataka ibada jioni, kwenye ibada jioni saa 3 mtoe sadaka. Watazitoa wapi? Zile nilizowapa za shule, bakisha hata shilingi 50, toa sadaka. Walilalamika hela yenyewe ndogo tu, hela yenyewe ndogo. Nikasema marufuku, toa sadaka, na usipotoa sikupi kesho yake. Na nilifanya hivyo kwa vitendo, nilijua ninachokifanya. Nilijua hawa nisipoandaa mapema hawa watakuja kuwa na shingo ngumu kama mimi. Usifanye mchezo na pesa, usifanye mchezo na pesa. Tunahitaji kufanya jimu mapema, yaani tunaingia jimu mapema. Sasa mimi nimeshaingiza watoto jimu mapema ili isije kuwa shida. Yaani wewe angalia tu hata hapa inaweza okay, wengine bado muda wake, tazungumza wakati mwingine. Nawatengeneza watoto kwa sababu ya maisha yao ya baadaye, ili waanze kupatana na huyu Yesu, waanze yani siku hata kanisa linapohitaji mchango wasije akasema kwamba kanisa lina roho mbaya linamaliza hela zetu. Na nawafundisha makusudi kwamba usipotoa sadaka kesho sikupi. So nasemaga mzazi ndio Mungu wa duniani. Kwa hiyo nawafundisha tabia ya Mungu. Usipotoa kesho sikupi. Na kweli si wapi. Narudia baadaye muulize yule pale. Si wapi? Kwa nini? Na by the way watabarikiwa. Najua watabarikiwa, kwa hiyo nawatafutia baraka kwa nguvu. Inawezekana wataki. Mmoja kati ya ushuhuda, mwanangu yule pale amemaliza form 4. Sasa wakati wote nilikuwa naomba, na yeye mwenyewe pia alikuwa na ndoto sana za kwenda engineering, kuwa engineer. Sasa amesoma form 4 bana, bahati mbaya akafeli hesabu. Sasa hesabu ndio msingi wa kuingia engineering. Tukaanza kusikitika kweli, hata mimi mwenyewe niliumia kiasi fulani, lakini baadaye nikaanza kumtia moyo. Sasa nikaanza kumwambia basi plan B yako ni ipi? Aseme. Plan B yako ni ipi? Aseme. Sasa kitu cha ajabu, serikali ilipotangaza nafasi za kwenda form 5 na 6 na kwenye vyuo, akapangiwa tena engineering hiyo hiyo pamoja na F yake ya hesabu. Sasa tukaambia watu kwa Yesu bwana kila kitu safi tu, hawaelewagi, yani hawaelewi watu. Kuna wakati ukiwaambia bwana Yesu akaponya watu, wanaambia inakuwa kwaje? Hapana. Kuna mtu mmoja nilimfuata, ni mtu mkubwa mwenye heshima zake kidogo, siwezi kutaja nafasi yake. Kwa nilikuwa nani Mbinga, jimbo la Mbinga. Akasema hivi, siku hizi watu hawaponi kwenye maombi, wanapona hospitali. Usidanganye kwamba Yesu anapona. Nilimfuata tu baadaye nikamwambia, ndugu, kitu unachokisema hicho inawezekana ni kweli, lakini kama huweki maelezo ya kutosha, kuna siku badala ya watu kuja kulipa zaka hapa kanisani, wataenda kufungua bima za afya, kwa sababu Yesu huwa haponyi magonjwa. Kwa hiyo hata siku aseme watamkimbilia Yesu, hana uwezo wa kuponya, ni bora wakafungue bima za afya kuliko kulipa zaka kanisani. Kuna vitu vingine huwa vinazungumzwa watu hawajuagi madhara yake. Sasa unamwambia ndio sababu ambayo imefanya hata Ulaya makanisa yamefungwa. Muogope sana, ogopa sana teknolojia inapokuwa, elimu zinapoongezeka, afu watu wanakuwa na akili nyingi. Ndio maana hata injili unayohubiri siku hizi, injili inayohubiriwa Unatakiwa ujue kwamba kuna watu wanafungua maredio, wana redio zao nyumbani, wana televisheni zao nyumbani, wanalinganisha na kile unachokisema, alafu wanaangalia reality, alafu wanaangalia, wanakaa chini, wanatafakari, je, niendelee kupoteza muda na Yesu asiyepona? Kwa hiyo kuna watu wanasema watu tunadanganya, tunachezea saikolojia za watu. No, Injili huwa wakati mwingine haileti reality unayotaka wewe. Ndio maana Mungu anapowatoa wana wa Israeli akawaambia mnakwenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Nani atanijibu hapa kama waliwahi kukuta koki ya maziwa na asali? Hawajawahi kukuta, na wala Mungu hajawahi kujuta, wala hajawahi kusema nilikuwa na watania. Hakuna. Ndio mtindo wa Injili. Injili huwa inatumia namna fulani ambayo maneno ambayo yanatia moyo, yanakupelekea mtu ujisikie huko nyumbani nyumbani una furaha mahali hapo, alafu vile tu kutia moyo, yaani ile kukufanya nini, kuimarishwa tu ndani ya moyo wako. Kuna mtu anajisikia baraka hapo, utakuta anamshangilia Mungu, anaona Yesu hapa mahali ndio penyewe. Anaweza kaja hata kwenye maombi kesho, anakuta kile ulichomwombea jana, kama hakuna dalili ya kupona sana, lakini anaona kwa maneno yale alivyo na nguvu, alafu nikajisikia uwepo wa Mungu nilivyomwabudu Mungu, alafu namna ambavyo Bwana ananiambia mahali hapo ni pazuri. Hiyo ndiyo Injili. Sasa wakati mwingine watu hawaamini. Mimi nakwambia ushuhuda mwingine, mimi nakwambia mimi watoto wangu wote sijawahi kulaza mtoto hospitali hata siku moja. Sijawahi kulaza mtoto hospitali. Hilo nikumbushe baba. Lazima nimesahau. Sijawahi kulaza mtoto mimi hospitali. Haleluya. Na watoto watano. Mungu amejalia watoto watano. Sasa kuna mtu hapa anasema yeye alikuwa anazaa kila mwaka. Sasa angalia unayosema hayo. Usije ukanicheka mimi nilikuwa nazaa kila mwaka, wewe unaua kila mwezi. Tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Haleluya. Endelee tu. Andika point hii. Utumishi bora huanzia nyumbani. Utumishi bora huanzia nyumbani. Utumishi bora huanzia nyumbani. Pointi ya pili pia uanze inafanana na hiyo. Ufuasi wa kweli uanze nyumbani kwako. Vile unavyoweza kuchukuliana. Vile unavyoweza kuchukuliana. Pointi nyingine, lazima kuhakikisha nyumbani kwako kuko vizuri. Lazima kuhakikisha nyumbani kwako kuko vizuri. Haleluya. Lazima kuhakikisha nyumbani kwako kuko vizuri. Na tunaposema hivi, unajua kwenye Biblia hainaga neno lakini inategemeana. Lakini wasomaji wake huwa wanapenda sana kuliongeza hilo neno. Biblia inaposema samehe 7 mara 70, wajanja utasikia lakini inategemeana na kosa lenyewe. Na watu hao ni wabaya kuliko watu wasioamini. Biblia inaposema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo, yeye utasikia ametengeneza mabano yake mbele yake, lakini inategemeana na mwanaume mwenyewe. Hao watu nao ni wabaya kuliko watu wasioamini. Biblia ikisema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa lake hata kulifia, nasema lakini inategemeana na mwanamke mwenyewe. Mwanamke mwenyewe ana kiburi tu, huyu naye ni mtu mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hakuna cha inategemeana. Ndio maana asema mtu yeyote akitaka kunifuata, kwanza ajikane mwenyewe, aache kujipendapenda, aache kutanguliza maslahi yake mbele, alafu pili ajitwike msalaba wake anifuate. Yesu akusema kwamba umsaidie kujitwika huu hapa, huu alibeba yeye, sawa. Akusema ajitwike msalaba wangu, Ajitwike msalaba wake mwenyewe ambao anaujua yeye. Inawezekana msalaba huo ndio hizi ndoa hizi, hizi ndoa bana hizi. Inawezekana mume yuko pale, msalaba mtupu. Mke yuko pale, ukimwangalia, ukimtazama, ukimgeuza juu chini, anasema hivi kuna msalaba mkubwa zaidi ya huu, si ndio huu? Hebu mwambie mwenzako ndio ule ule. Mwambie mwenzako ndio ule ule. Au tabasamu gonga na mwambie ndio ule ule. Mwambie ndio ule ule. Inawezekana kuna tatizo ambalo haliishi hivi karibuni, na umelia sana, umeomba sana, halijaisha hilo tatizo. Nina habari moja nataka nikwambie. Hicho ndio kinaitwa chakula cha mfuasi. Kadiri unavyokitendea haki hicho chakula, ndivyo ambavyo kule utakakoelekea utakuja na kuwa na ushuhuda mkubwa, ushuhuda ambao hata ukisimulia watu, wapo watu walikuwa wanaona mateso unayopitia, wanaona shida unazopitia, alafu wanasema kweli huyu mtu akisema Bwana ametenda, ni kweli. Hata sisi tunajua kwamba Bwana ametenda. Kule alikomtoa kuna mambo tulikuwa tunashuhudia, hakika Yesu wa huyu tunamtaka huyu Yesu. Unataka shuhuda kubwa kwa jaribu lipi? Hebu muulize mwenzako, unataka ushuhuda mkubwa kwa jaribu lipi? Tuonyeshe jaribu unalopitia, alafu nalivumilia na kulipenda, alafu baadaye tutakusaidia kushuhudia.
Amen.
Sijasikia amina nyingine, hujaelewa vizuri. Nimesema tuonyeshe jaribu unalopitia sasa hivi na hakikisha ni jaribu kweli kweli, alafu baadaye Bwana atakapokutendea wote tutainuka kwa vigelegele, tutamshangilia Mungu wako na kujua kwamba kweli kumbe Bwana alikuwa pamoja na huyu mtu. Taka shuhuda kubwa, alafu matendo ya majaribu makubwa hutaki, alafu nasema namfuata Yesu, namfuata kwenda wapi?